Niliwaambia haters 2026 hakuna kuvuka. Breaking news. Na hizi ni good news. Guys, ni breaking news and good news, guys, cause we huko haters sijui mtajificha wapi. Where will you hide your face? Anyways guys, if you're new here, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. So guys, yo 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 yo. Niliwaambia 2026 ni mwaka wa baraka na haters hamna wakati. Yani like hamtavuka. Mshikilie masikio na msikize kitu ninasema vizuri sana. So we umesikia kitu Obinna ametaja ama amesema kuhusu Dem wa Facebook.
One day she comes back to you. She needs help. Are you going to?
Why not? We are not enemies.
Yeah, the door is still open for her.
We are not enemies. Why do you guys always assume we are enemies? Me, I see people wakitukanana huko online, I'm just like, it's like, why? Let me put in an example like this. Today, if my
Najua wengi wenu mko eager kujua ni nini imesema. Yo, yo. That's why mimi nilisema roho yangu iko kwa Obinna na kwa Dem wa Facebook 'cause ninajua watu wametoka mbali, wametoana mbali na wanaaminiana, like they trust each other. Hmm? So watu wamekuwa wakiishi kusema like Obinna na Dem wa Facebook this, and kwanza to make the matter worse, if nakumbuka vizuri sana ile interview ya mwisho ya Dem wa Facebook alienda, ile ndio ilikuwa ya kufunga mwaka, and kwa ile interview aliulizangwa about, ni kama miezi 6 7 imepita hapo hivyo, kwa ile interview, cause ya tumekaa kaa, it was last year, akaulizwa about Obinna na mkasikia akisema like kama ni story about Obinna tuvuke tu, turuke tu, tafuta swali lingine, swali ni mingi. And from their haters they picked that statement na wakapost, like wait, they posted that statement, ili trend. Hmm? Hizo maneno zikatrend, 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 watu wakisema hii niliwaambia Obinna Dem wa Facebook walikosana mkawatetea, sasa ona. But guys, that was not the case. Kuna kitu moja ninataka leo mjue. Kuna interview Obinna ameenda akaulizwa na that lady, and then kwa channel yako, by the way, you subscribe, just go subscribe, niko LD. So Obinna ameulizwa, if she ever comes back to you, will you work with that, like will you work together? And then Obinna was like, why not? Why not? Why not? We are not enemies. Akikuja tutafanya kazi, tutachapa kazi na yeye, eh? Na ukisikia akiongea, it's from his heart, like ana chuki, ana kinyongo na Dem wa Facebook. So haters, how are you? How is the feeling? Mnafeelaje by the way? Mnafeelaje kufikia hapo sasa? Because nyinyi ndo wenye mnangojanga kale ka kitu tu kadogo tu mnakimbiza mkisemanga vile watu wanachukiana. Mnakimbia huku mkisema tuliwaambia, tuliwaambia. Hmm? I hope mmesikia nyinyi wenyewe from, yani mmesikia from horse's mouth. Yeye mwenyewe amesema. So let's go back to hiyo interview nilikuwa nimewaambia. So kwa ile interview Dem wa Facebook akasema that yeye kama ni mambo ya Obinna turuke tuende. Si ati alikuwa anasema hivyo like kuchomea Obinna, kuharibia Obinna ama kuonyesha like anachukia Obinna ama kuonyesha there was something that happened between them. No. Dem wa Facebook na Obinna, a watu si ati wameacha, like mnakumbuka last year but one, that was on 2024, that's when like tuseme tu contract yake na Dem wa Facebook iliishanga, and then 2025 akaanza mwaka like kujifanyia mambo zake and all that, because already Obinna alikuwa ashamtrain. So by that time hao watu walikuwanga washasoma mtandao vile iko, wakajua watu wanafurahianga ile time wako kwa shida, eh? Na wakajua pia wao kutumia to tricks, wanatutrick hivi, wanatutrick hivi. So from that time Wakaanza kuweka mambo yao chini ya maji. Hata wakienda event, hakuna kumeet, hakuna picha, hakuna video, hakuna anything. Wakakuja wakafunga mpaka ma interviews. Wakienda kwa interviews, hakuna interviews wanafanya. Ulikuwa unadhania watu walikuwa wajinga? Ni kwa vile wanajua vile mtandao ina operate. Wamesoma, wamejua, wamekuwa kwa hii mtandao and wamekuwa wakiona. So that's why walikaa mbali na haters. That's why walisema like wacha tukae ni kama like we are haters, but sisi kisisi hatuko haters. Wacha wao watu huku nje, outsiders, waeneze umbea wakisema that we are enemies, but for sure hatuko enemies. Na hiyo ndio maisha wamekuwa wakiishi mpaka wa leo, like for now, up until now 2026, Obinna ako na guts, ako na courage ya kuulizwa swali kama hilo na anaijibu tu vizuri vile tu alikuanga anaijibu 2024, 2025. Na mi sijawahi amini ati Obinna na Dem wa Facebook walikosana. No, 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 no. No, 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 no. Niliwaambia aje, kila mtu kwa na life yake. Obinna ako na life yake, Dem wa Facebook ako na life yake. Kila mtu ako na mambo zake zenye anataka akitoka job akimbia afanye kwa nyumba yake. So wewe utatoka job ukimbie uende kwa mtu ama ukimbie sijui uende wapi na uko na vitu zinakungojea kesho. So kitu wako nayo ni ile wana focus na maisha yao, wana focus na kubuild their future. Si mshene, si muhae, si waonekane pamoja, but deep down hakuna kitu inaendelea. So better sasa watu watete waseme that they are not together, but wanafanya kitu constructive. Yes. So finally Obinna ametufungulia mwaka na good news. Ametufungulia mwaka vizuri sisi team Obinna, team Dem wa Facebook wenye tumekuwa huku tukichekelewa, tukiambiwa hey, yes, wakisema wao ndo wamewin. Sasa hii sisi ni winner na tutabaki kukuwa winner always. Yes. Unajua mshindi, ukijua unaenda kushinda, ushindangi ukiambia watu unaenda kushinda. Wewe unaketi chini unatulia, mambo inajipanga. That's why hata watu wengi, by the way, a lot of people were very very shocked vile Dem wa Facebook ali reveal pregnancy yake, 'cause no one expected. Walikuwa nadhani hii ku happen labda huko 2035. But guys, ni maajabu. Ni maajabu. Miujiza ya God. Ukitrust Mungu na pia wewe mwenyewe ujitume, hata kuachilia. Na huyu msichana all through ametembea juu ya God. Kama si kutrust in God na kujibelieve na kufocus, sasa angekuwa mahali amefika. Sasa angefuata za mtandao. Sasa angefuata vitu watu walikuwa wanamuita sijui mifupa sijui nini. Angekuwa mahali amefika. But she knew what she wanted. That's why alifocus. That's why like ali ignore everything yenye ina happen. Vile watu wanasema kumuhusu. Vile watu wanasema alienda kujengea wazazi, hajajenga. Kwa hii maisha mtu kuwa na plans. Ye akianza kufanya kazi alikuwa anajua that kitu ya kwanza kufanya like ni kujengea wazazi wangu, and then from there naweza anza kujipanga. And that is what happened. Nyinyi mnaona tu kujengea wazazi, hamjui maybe zile plots amepurchase huku nje ni ngapi. You are here, you shouting oh nini na yeye. Sasa amepata mtoto, you are now mshaanza hata kuwekelea Obinna like yeye ni baby daddy. Who does that? Who does that, guys? Dem wa Facebook ashawaambia that yeye ako kwa relationship yake, Obinna ako kwa relationship yake, so hakuna mahali atakuja kukuwa ati baby daddy, but their friendship still exists. They are still good friends. Umesikia akisema that hata akikuja wa work pamoja ako sawa, hana issue. And that tells you vile hao watu wako tu sawa, relationship yao iko clean. Niendeleeni kupayuka tu hapo, mtashangaa kitawaramba. Anyways, furaha yetu ni kuona wakiwa pamoja, furaha yetu ni kuona wakiongeleleana mambo mazuri. That is our only happiness kwa hii life. Because tunawa support na pia wana support wengine. Because wanajituma, Baba Lola anajituma, Dem wa Facebook anajituma. Na mi naweza sema that Dem wa Facebook is the only lady ama the only person mwenye like Obinna ashaimsaidia and anaonyesha like Matunda mazuri. Like hana madharau, hajarudi kusema vile Obinna, oh, alikuwa anatufanya, oh, hakuwa anatulipa, oh. Sijawahi sikia hata kitu moja. Sijawahi sikia Dem wa Facebook kuja kuchafua chafua jina ya Obinna. Ndio maana tunaambiangwa sometimes wale watu umewasaidia ndio wanakulipa kwa mabaya, kwa matusi, kwa kukuaibisha, badala warudi kukuambia thank you, ni matusi. But for Dem wa Facebook and Obinna iko very different na wanaenda mbali. So let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, comment and share. And Team Obidem, oh yeah. So bye bye. Wacha to meet.